Nimekuja hapa kumpoza ndugu yangu bwana Bitebo. Sijamuona manake Simba mwenzangu, nimekuja mitaa yake. Unajua sasa hivi saluni iliyobaki mjini ukitaka iko na vifaa vyote na mambo yote lazima uje kwa Bitebo. Kwa hiyo inabidi nije hapa niweke kidevu kidogo vizuri baada ya kushinda nimsikilize ndugu yangu anasemaje. Maana ambao alitishwa na Mkemi asije mpirani sijui nini. Hata ile video ya Mkemi ya kusema kwamba atajiuzuru uongozi Yanga ikifungwa walisemea hapa kwa Bitebo. Kwa hiyo ndo nimekuja hapa kumwangalia ndugu yangu. Lakini naambiwa sijui yuko off leo Jumatatu. Ngoja nimuite Masudi. Masudi! Njoo bwana. Masudi vipi? Nasikia leo mko off jamaa.
Leo tupo off, lakini nimekuja Bitebo Senior, ingawa mimi junior
Ala. Huyu ndo ndugu yake Bitebo bwana. Yeye lakini yuko Mwananyamala kule.
Eh,
Sehemu gani Mwananyamala?
Mwananyamala shule ya Kisiwani pale.
Mwananyamala shule ya Kisiwani.
Unajua Bitebo ni brand bwana.
Okay.
Ndio.
Sio kampuni ndogo. Watu wote wajanja wananyoa kwa Bitebo, sio? Huwezi kunyoa sehemu nyingine.
Sasa
Kwa naona unanyoa hapa.
Utanyoa wapi? Mimi nitanyoa wapi? Yaani unaweza nikanyoa wapi kama sio kwa Bitebo? Sijawahi, yani nishasahau kichwa changu hakigusi na mtu mwingine zaidi ya Bitebo.
asante sana.
Ehe, bwana tuache, hebu tuache haya mambo. Wewe bwana ushasema hapo. Refa akiwa mzalendo au mzawa hutii timu, imekuwaje sasa?
Unajua kanuni zilikuwa hazituruhusu. Yaani tulisema vile, lakini ule ulikuwa hasa ni mkwala ili mechi inayokuja tuchezeshwe na marefa bora. Lazima uweke biti. Unajua mpira lazima kuna wakati uwe na mabiti. Kwa hiyo mimi niliweka mkwala. Na mkwala ulisaidia. Si umeona bwana juzi yule Akrama, yule bonge la referee, sijui wenyewe, lakini mimi kwangu katika mechi 10 15 nyuma za Simba na Yanga, mechi ambayo imechezeshwa kwa viwango bora kabisa ni juzi. Mimi nategemea watampa beji. TFF lazima waangalie marefa bora.
Kwani hana beji yule mtoto?
Sidhani kama ana beji ya FIFA, sidhani. Alafu nimeambiwa yule jamaa ni mwinjilisti. Sasa unajua watu wa neno la Mungu wao wanakuwa wa kweli sana. Yaani kaja pale hakuja na matokeo kutoka nyumbani kwake. Penati kawapa, red card katoa kwetu, lakini hakuna mtu alalamika, mtu wa Simba kwa sababu katoa vitu vya halali. Nasikia na ule assistant wa kulia yule mwalimu mkuu wa shule sekondari, unategemea nini? Unajua mechi kubwa lazima uwape watu ambao unaangalia na background yao, kazi wanazofanya. Kwa hiyo anakuwa yuko committed, yani anajua majukumu yake, sio? Anajua majukumu yake kwamba nini afanye, nini afanye. Kwa hiyo mimi kwangu mechi ilikuwa nzuri, mareferees walikuwa wazuri, tumepata ushindi mtamu. Tunakula nchi hii wiki ya kula bata. Wachezaji wako leo wameanza mazoezi. Wachezaji wao wanaendelea na program yao.
Kimbiji, nasikia umeweka Kimbiji.
Mimi naweza timu tapeleka shamba bwana, wewe unajua nilivyo bwana. Mimi juzi nilikuwa Mtoni Marine, the best hotel in Zanzibar. Na most expensive hotel kwa Tanzania sasa hivi. Unazungumziaje mtu anakaa mimi nakaa Kimbiji? Kimbiji anakaa nani? Kimbiji si anakaa Maembe Dodo. Anko Michuzi, mbona niangusha anko, eh? Mimi kukaa Kimbiji? Kimbiji anakaa Mkemi bwana, kauza korosho zake ndo kapeleka Yanga. Mimi nitakaa Kimbiji bwana. Mimi siuzi korosho. Wiki nitasema sana kusema kweli, lazima watu wa Yanga wanivumilie. Nitasema waliongea maneno mabovu sana. Nitaongea maneno wiki nzima. Leo nimwambia waandishi ruksa kunipigia simu hata saa 8 usiku. Nitaongea maneno wiki nzima hii. Walitunyanyasa sana kwa maneno yao. Wao walijiona kama vile ndio wenye Mungu peke yao. Mungu wa wote huyu jamani, Yanga mjue. Huyu Mungu sio wa Yanga, Mungu wa wote. Wakawa wanajua watashinda kila siku huko mbeleko mbeleko. Huyu Mungu wetu sote. Sote tunamuomba. Sote tunajiandaa, sote timu kubwa. Kwa hiyo wakajiamini kwamba watakuja kutufunga, watakuja kutufunga. Unakuja kumfunga Simba?
Lakini mlikaa kimya ni dakika 4.
Si goli tu la mapema. Asante tu, ile ilitokea bahati mbaya, bad luck, mchezaji wetu kafanya makosa kamuingiza mtu kwenye box. Wakapata mpira. Yanga lakini nao hawana uwezo kwa sababu wewe unachezaji na timu wako 10 na kila siku naambia tatizo kubwa la Yanga, wachezaji wao wengi age average yao sio nzuri. Kwa hiyo wanachoka. Unajua anko, sisi kwa mfano mimi hapa nina kipara cha kutaka. Yaani nataka mwenyewe nyoe hivi. Wao wana wachezaji ni vipara vya umri. Yaani vile vipara serious unaona hivi ni vya umri ambao sio nzuri yani katika kucheza mpira. Kwa hiyo wanachoka haraka. Yaani wachezaji wao Yanga wengine wazee kuliko mimi. Yaani wanasogea kwenye 50 ambayo sio sawa katika hali ya kawaida ya mpira. Cheza mpira unakuwa na 51, 52. Kwa hiyo haipendezi anko. Hata wewe sio kipara chako cha kutaka.
Neno
Wewe mwenyewe kuna wachezaji pale huwafuati kwa umri. Sasa inakuwaje? Mimi nakuwa na kuona michuzi napiga picha, lakini wewe kuna wachezaji pale huwapati kwa umri. Wazee, kwa hiyo ndio hiyo. Ngoja anko nipige vitu kidogo, kidevu.
Inshallah.